إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Bado tungali tunaendelea na mlango bayanu kathrati turuq alkhair katika kitabu Riyadhus Salihin, na katika darasa iliyopita tulimaliza hadithi 20. Kwa hivyo leo tunaondokea kwenye hadithi ya 21 ya mlango huu. Alhadi wal 20, hadithi ya 21 katika babu bayani kathrati turuq alkhair, an Abi al-Mundhir Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu qala, kutokana na baba yake Mundhir, yani Sayyidina Ubay ibn Ka'b, mmoja miongoni mwa watu saba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa na Jibril awasomeshe wao Qur'ani na wao watasomesha Waislamu wengine. Qur'ani imefikishwa kwa masahaba wengine na matabiina kutokana na ndimi za hawa kina Ubay ibn Ka'b. Qala, amesema bwana Ubay, kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min almasjid minhu, alikuwepo mtu mmoja, anasema bwana Ubay bin Ka'b, simtambui mimi mtu mwingine ambaye alikuwa anakaa mbali na msikiti wa Mtume minhu, kuliko bwana huyo. Lakini pamoja na kukaa kwake mbali na msikiti, la tukhtiuhu salah, ilikuwa haimkosi yeye swala yoyote ya jamaa ila anahudhuria katika msikiti wa Mtume, pamoja na kuwa mbali kwake na msikiti wa Mtume. Faqila lahu, basi pakasemwa kuambiwa bwana huyo, au fakultu lahu, au riwaya imekuja fakultu lahu, yeye mwenyewe Ubay ibn Ka'b, yani nikasema kumwambia yeye bwana, kumhurumia, nikamwambia au palisemwa na mtu mwingine kuambiwa yeye, law ishtaraita himaran tarkabuhu fi dhalmai wa fi ramdai, unaonaje kama utanunua kijipunda ambacho wewe unakipandia fi dhalmai, kikusaidie nyakati za kiza, unapotoka nyumbani kwako unapokuja msikitini unapambana na kiza kikubwa wewe, na usiku ndo usiku na mambo mengi, wadudu, watu wabaya. Wa fi ramdai, na vile vile wakati wa mchana katika mchanga unapokuwa unaunguzwa moto sana na jua, haukanyagiki, wewe unapata taabu, unakuja msikitini na unakaa mbali na unakwenda kwa miguu. Faqala, huyo bwana baada ya kushauriwa hivyo akasema, ma yasuruni anna manzili ila janbi almasjid, mimi hainifurahishi Jambo ambalo linafurahisha mimi sana. Inni uridu, mimi ninataka, an yuktaba li mamshaya ila almasjid, paandikwe kwangu mimi mwenendo wangu ule ninaokwenda mwendo mpaka msikitini, ziandikwe thawabu za hatua zangu. Wa rujui idha raja'tu, na vile vile ziandikwe thawabu za hatua zangu za kurejea kwangu ninaporejea ila ahli, kwa watu wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi bwana Mtume aliposikia jawabu ya bwana huyu, naye Mtume akasema qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, kwa hakika amekukusanyia Mwenyezi Mungu hayo ambayo unayotarajia yaandike kwako yote. Kwa maana hiyo Mtume amewafiki matakwa ya bwana huyu, basi anazidi kumpa moyo kwa kumwambia qad jamaa Allahu dhalika, qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, kwa hakika amekukusanyia Mwenyezi Mungu hayo yatakayo yote. Hadithi hii rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine kauli ya Mtume ilikuwa inna laka mahtasabta, hakika wewe umeyapata yale yote uliyoyatarajia kulipa. Na tamko arramdau iliyotumika kwenye hadithi hii maana yake al-ardu allati asabaha al-harru shadid, ni ardhi ambayo imefikwa na joto kubwa sana, huitwa arramdau, mchanga wake unakuwa moto unaunguza ukanyagika. Aliposema la tukhtiuhu salatun, haimkosi yeye swala, basi maana yake alikusudia la tafutuhu salatun maa aljamaati fi lmasjid, haikuwa ikimkosa yeye swala yoyote ya jamaa msikitini. Na adhalmau ay allailatu ashadidatu dhulma, dhalmau ni usiku wenye kiza kikubwa. Na tamko la inna laka mahtasabta, yani amiltahu talaban liwajhi llahi taala, hakika wewe utayapata yale yote uliyotaraji malipo. Maana yake kila ulilofanya kwa sharti iwe talaban liwajhi llahi taala, kwa kutaraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, iwe hiyo ndio nia yako. Basi ikawa ni hivyo, basi wewe umeyapata yale ambayo umeyataraji. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii bilidafati ila ma sabaqa, kwa kuegemeza pamoja na yale yaliyotangulia nyuma katika mlango huu, bayanu kasra turuki lkhair, katika kubainisha Mtume njia nyingi za kheri, alibainisha juu ya habari ya hatua za Muislamu anapokwenda msikitini na kurejea kwake huwa zinaandikwa thawabu nyingi. Na kwa hivyo Mtume akataja katika hadithi ya nyuma ya kwamba je, sikupeni habari nyinyi Waislamu ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, juu ya mambo ambayo kwa hayo yakifanywa Mwenyezi Mungu anafuta makosa yaliyo baina ya mja na Mola wake, na vile vile kumnyanyulia daraja. Basi katika kuyabainisha hayo mambo mtu akiyafanya anapata kufutiwa madhambi na kuongezewa daraja. Mtume akalitaja wa kasratul khuta ila almasajid, na vile vile kuwa na wingi wa hatua kuelekea msikitini na kurudi ni jambo linalomfanya mtu kufutiwa madhambi na vile vile kuongezewa daraja zake katika malipo. Kwa hivyo hadithi inafidisha kutilia mkazo tu kwa kuongezea kwa yale ambayo yameshawahi kutangulia nyuma. Na faida nyingine, anna al-insana yujaru ala fi'lihi hasba qasdihi wa niyyatihi, mwanadamu atalipwa juu ya vitendo vyake anavyovifanya kwa kutegemea na hisabu ya makusudio yake na nia yake iliyo moyoni. Si kwamba Uislamu hapa unashangaza Atalipwa zaidi, na Mtume anamshadidia zaidi kwamba hayo waliyotaraji umeyapata, kwamba yule mtu anapewa fikra za kununua chombo cha mnyama kama punda vile, ili amsaidie mnyama yule kuja msikitini. Halafu itaweza kuonekana hapa tena hivi huku kutaabika mtu kuja msikitini ndio ilikuwa jambo lenye kupatisha thawabu nyingi zaidi kuliko mtu kupata msaada wa chombo cha kumsaidia kuja katika mambo haya ya kheri. Hapajakusudiwa ndani ya Uislamu mateso, ni kwamba anna al-insana yujaru ala fi'lihi. Kitu muhimu cha kukumbuka ni kwamba mwanadamu atalipwa katika mambo yake anayoyafanya hasba qasdihi wa niyatihi, kwa kiasi cha makusudio yake na nia yake, na vile vile hilo alilolikusudia na hiyo nia yake iwe juu ya jambo la kisheria limesibu kwamba ndilo. Asije akawa ameweka makusudio na nia, lakini jambo lenyewe liko nje ya sheria, halitambulikani katika Uislamu, Mtume hajalikubali au Mtume kalikataza. Asiweke mtu nia nzuri akasema mimi nia yangu nzuri, ingawa nafanya jambo la makosa, lakini nia yangu nzuri. Huyu bwana Mtume amemkubalia kwa sababu kishatamka maneno mengi mwanzo, na katika maneno hayo ametamka ya kwamba katika jambo lenye kumpatia mtu kufutiwa dhambi zake na kuongezekewa daraja, kasratul khutwa ila almasajidi, ni wingi wa hatua mtu kuelekea msikitini. Kwa maana hiyo, kwa mtu mwanamume kila msikiti ukiwa masafa kidogo ya mbele zaidi, kwake yeye anapata thawabu zaidi. Lakini kama itakuwa ni mateso ya hilaki ya kumfanya ahiliki, bila shaka itabidi ajisaidie kwa ajili ya jambo hilo. La kama ni jambo ambalo linawezekana, liko kwenye uwezo wake, basi kustahamili shida ya kiza cha usiku na kustahamili mwendo kidogo na kustahamili mchanga unaounguza nyayo kidogo, kwa jambo ambalo linayumkinika kwa binadamu, mle mnapatikana malipo makubwa na kufutiwa ile dhambi zake. Na huku anapokuja mtu huyu, yani msikitini, ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'ani katika kutukuza mahala humu, akasema fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu, ndani ya majumba ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu yatukuzwe hadhi yake na kutajwa Mwenyezi Mungu jina lake humo sana. Adhina Allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun, humo msikitini huwa wanamtakasa Mwenyezi Mungu huyo asubuhi na jioni watu ambao la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haziwashughulishi wao biashara wala kuuza wala kununua kutokana na jambo la kwenda mahala mule kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo hawajali usumbufu mwepesi mwepesi wa kukanyaga mtu ardhi kwenda msikitini, si katika wakati wa jua kali wala si katika wakati wa kiza cha usiku, alimradi kwa kuelewa yeye nyumba zile, adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, na kwamba Mwenyezi Mungu amewataja vizuri sana wanaokwenda mule, yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salati wa ita'i zakati, na wanafanya hayo yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopea siku ambayo zitapinduka pinduka nyoyo na macho kwa ajili ya hofu ya siku hiyo. Liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu, ili Mwenyezi Mungu apate kuwalipa mazuri zaidi kuliko yale walioyafanya. Wayazidahum min fadlihi, na zaidi Mwenyezi Mungu kuwaongezea katika fadhila zake zaidi ya hayo malipo yao. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya kumhisabia. Pia Mtume amesema khairu buq'atin min buqa'i al-ard al-masajid, katika maeneo yaliyokuwa bora zaidi katika maeneo yote ardhini ni pahala paitwapo misikitini. Hajapata mtu kukaa pahala bora kuliko pale anapokaa msikitini. Kwa hivyo, kwa gharama yoyote, Kwa shida yoyote nyepesi atakayopata mtu ajihisabie kwamba anaweka nia nzuri kwamba mimi ninataka kufutiwa dhambi zangu kwa kwenda mahala mle, mahala mlimokuwa bora kabisa kwenye ardhi. Hajapata mtu kukusudia kwenda pahala pazuri akalipwa thawabu nyingi akafutiwa dhambi sana kuliko pale alipokuwa anakwenda msikitini kwa nia moja tu ya kutafuta radhi za Mola wake, si kwa ajili ya kuonyesha watu, wala si kwa ajili ya kuendea jambo la dunia, wala si kwa ajili ya kuendea upelelezi wa watu watazungumza nini, ili mtu apate kufanya kazi yake aliyotumwa. Hapo mtu atakuwa anajipotezea malipo bure, hapati kitu mpaka aweke nia safi, kwa maana kwenda kutafuta radhi za Mola wake, basi naam, hayo atayapata. Na tumekushaona mwenendo wa Mtume alipowakataza wale watu katika kabila la Bani Salima katika hadithi zilizopita, walipotaka kuhama makwao kwa kuwa ni mbali, waje wasogee pale msikitini karibu na msikiti wa Mtume. Mtume akapata habari hiyo, akawaambia diyarakum tuktabu atharukum, jilazimisheni kubaki kwenye majumba yenu, kwani majumba yenu hayo yanaandikwa nyendo zenu na nyayo zenu mnazokanyaga katika ardhi, mnapata thawabu mbele. Kwa hiyo na pia Mtume akasema tena vile vile katika hadithi nyingine, bashiri lmashaina fi dhulami llaili binuri tami yauma alqiyama, wabashirie wendao kwa miguu katika kiza cha usiku kuelekea misikitini kwamba wao watapata nuru kamili siku ya Kiyama, nuru kamili. Shida yao Mwenyezi Mungu atailipa kwa kuwapa nuru kamili siku yenye kiza kikubwa. Nuruhum yasaa baina aydihim wa biaimanihim, wao watakuwa nuru yao inatembea mbele yao na kuliani kwao, na huku wanasema rabbana atmim lana nurana, Mola wetu tukamilishie nuru yetu. Na wengine wanahangaika na kuwaambia hao wenye nuru, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni jamaa tupate mwangaza nuru yenu. Qila irji'u, hawa wanaambiwa maneno ya mabaya, maneno ya kuwavunja moyo, wanaambiwa rejeeni duniani, faltamisu nuran, mkaitafute nuru, kwa sababu hawa waliipata duniani. Kwa hivyo kwa gharama yoyote hawezi Muislamu kustahamili, si kama anakatazwa kama atapanda chombo, ila ikiwa nia yake kwa tabu ndogo atakayoipata kwenda kwa miguu msikitini, nia yake ni kuyapata hayo, basi naam, hivyo ndivyo Mtume kakubali, kamwambia kwa hakika umeyapata hayo uliyokusudia wewe. Hivyo ndo ndivyo Mtume kakubali kwamba tabu yako haitopita bure. Si kama anakatazwa kabisa mtu asichukue chombo, asiende kwa chombo, la, anaweza kwenda kwa chombo, lakini kama atakwenda kwa miguu, kwenda kwa miguu ni afdali zaidi. Lakini asitakaelewa mtu kwamba lazima aende kwa miguu, la, si katika lazima, ni mlango wa kubainisha njia nyingi za kheri, ili mtu kama hana hili analo lile, angalau ana jambo daima la kwenda masafa marefu msikitini, angalau hilo analo amelikamata, atakwenda kuona siku ya Kiyama katika daftari lake la kuandika thawabu, atastaajabu malipo hayo kayapata kwa kazi gani? Kumbe kule kwenda kwake msikitini sana. Athani wal ishrun, hadithi ya 22, an Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu radiyallahu anhuma qala, kutoka kwa baba yake Muhammad, yani bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema hivi, arbauna khaslatan, kuna mambo 40, alaha, na lililokuwa tukufu zaidi katika 40 hayo, manihatul anz, ni mtu kuweza kufanya jambo jema kama la kuwazima mbuzi wake kumpa mtu maskini ya Mungu ambaye hali yake imezofu, anahitaji apate maziwa kwa ugonjwa aliokuwa nao, ili apate kujirudi hali. Akamwambia, chukua mbuzi huyu, Na kuwazima kama maziwa yake kwa kiasi utakachoona kwamba sasa umejirudi hali, alafu baadaye utarejeshea mwenyewe. Hili jambo la kuwazima mtu mbuzi kumpa mtu akame maziwa ni tukufu katika mambo 40 mema ambayo akiyafanya mtu huwa anapata thawabu kubwa sana au thawabu nyingi sana. 40 khaslatan, kuna mambo 40. Na aliposema tamko hili la khasla, naw'un min albirri, anakusudia namna katika wema. Walkhaslatu, na neno khaslatu taati bimaana sifa, huenda baadhi ya wakati likaleta kwa maana ya sifa. Walhalati waljuzi, na wakati mwingine inakuja ni maana ya hali ya mambo ilivyo au sehemu ya jambo. Alaha, lililokuwa tukufu zaidi katika hayo mambo mema 40, manihatul anzi, ni kuazima mbuzi jike. Wal anzu al-untha min al-ma'zi, na anzu ni mwanamke katika jamii ya mbuzi. Mtu kuwazima mbuzi wake wa kike au mbuzi jike kumpa mtu kwa ajili ya kujipatia maziwa. Basi ma min amilin, katika hayo mambo 40 ambayo kubwa lake au tukufu lake ni manihatul anzi, ma min amilin, hakuna mtendaji yaamalu bikhaslatin minha, ambaye atatenda jambo moja katika hayo 40, rajaa thawabiha, huku akiwa nia yake anataraji malipo yake mambo hayo, wa tasdiqu mawudiha, na kusadikisha ile ahadi iliyotolewa na Mtume wa Mwenyezi Mungu katika mambo hayo mtu akiyafanya, basi hapatikani mwenye kuyafanya hayo illa adkhalahu Allahu biha aljannata, isipokuwa humuingiza Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo mtu peponi. Alhadithu rawahu al-Bukhari, hadithi ameisimulia al-Imamu al-Bukhari. Ma min amilin, al-amil ay wa huwa muslimun, ingawa imekuja kwa tanwini, ma min amilin ay amilin, lakini al-muslim, kwa sababu thawabu akhira hawezi kuzipata ila awe Muislamu kwa mkabala wa akhira. Ama asokuwa Muislamu akitenda wema wake duniani, Mwenyezi Mungu ataujali wema ule, atamlipa kwa wema wake ule jambo lolote hapa duniani, kama kumkingia maadui zake, kama kumpa elimu zaidi, kama kumponesha maradhi yake, alimradi atampa hapa duniani. Lakini kwa mkabala wa maisha ya kiakhira hawezi kupata thawabu mpaka awe Muislamu. Kwa hivyo hapa ma min amilin, hakuna mtendaji yoyote aliye Muislamu maana yake. Na ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha rajaa thawabiha, kwa kutaraji thawabu zake mambo hayo, wa tasdiqu maw'udiha, na kusadikisha waadi wake. Maw'udiha ay ma wa'ada Allahu alaiha min athawabi, kusadikisha ndani ya moyo wake, si kama anafanya hayo kwa sababu anapoteza wakati bure au anajiona anasumbuliwa na mambo ya kidini tu, ndio hapa na budi lazima afanye awaridhishe watu. La, anayafanya hayo kwa kusadikisha ahadi za Mwenyezi Mungu kwamba atayapata aliyoahidi Mwenyezi Mungu. Basi naam, illa adkhalahu Allahu biha aljanna, hapana jingine ila Mwenyezi Mungu humuingiza kwa mambo hayo peponi. Almaniha, neno maniha kama tulivyosema, an yu'tiyahu iyaha, ni mtu kumpa mtu mwingine huyo mbuzi wake jike, liyakula labanaha, ili apate kutumia maziwa yake kwa chakula, thumma yaruddaha ilaihi, kisha mbuzi huyo amrejeshe kwa mwenyewe. Basi hilo la kuwazima mnyama huyo mbuzi au mwenye maziwa mwingine kama ng'ombe na kadhalika na kadhalika, ni katika jambo tukufu zaidi katika mambo 40 ambayo yanapatikana thawabu za kukokoa. Afada alhadith, hadithi hii imefundisha ya kwamba fadlullahi taala wa rahmatuhu, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu mtukufu na rehema zake, bitafsirihi a'mal alkhairi wa tanwi'iha, kwa kule kuziweka kwake Mwenyezi Mungu nyingi amali za kheri na kuzifanya namna kwa namna, ili Muislamu awe tajiri sana kutenda mambo mema, awe ameogelea katika kila uwanja, katika ibada ya sala yumo, kwenye sadaka yumo, kuamrisha mema yumo, Mmoja akampa maskini ya Mungu, akamwambia kamua maziwa huyu. Kule kukubali kwake Mwenyezi Mungu, hata kama amali ile ni kidogo, wama saghara, na kama itakuwa ndogo namna gani, Mwenyezi Mungu ataikuza ailipe sana. Kama nihati la anzi, kama huku kuwazima mbuzi jike, idha tawaffarat niyatu, na hayo yatapatikana malipo yake pindi ikiwa imetekelezwa ile nia alhasana, kwamba ni nzuri, hamna ria ndani yake, hamna makusudio mengine, wa sidqi alqasdi, na kusadikisha makusudio yake mtu kwa sababu ya kuyaamini yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Na hapa kidogo lana mawqifun, hebu tuwe na kisimamo kifupi kuangalia hili jambo la kuazima mtu mnyama kama mbuzi vile mwenye maziwa kumpa maskini ya Mungu ambaye anahitaji sana kile kitu maziwa, apate hali yake kidogo kujisaidia. Kwa nini Mtume akaliweka jambo hili kuwa ni tukufu zaidi kuliko yale mengine 39? Haya mambo ni 40 yote. Hadithi hapa haikutaja mambo mengine, lakini Mtume akalitaja lile tukufu zaidi kuliko hayo mengine. Akalitaja jambo utaona kama ni upuuzi, manihatul anzi, ni mtu kuwazima mbuzi wake kumpa mtu kama maziwa. Kwa hakika jambo hilo huwa si jepesi hata kidogo, kutokana na binadamu alivyo na tamaa zake zilivyo. Anapokuwa na mambo ya ufugaji, pengine kuanza kwake jambo hili anafikiria kwamba alikopa pesa pahala akaanzisha mradi ule, hata sasa ameshaanza kubarikiwa, basi moja kwa moja anaanza kuwa mchoyo, anaanza kuwa bakhili, na huenda ikampitikia kwenye akili yake yeye ni hodari sana wa ufugaji, amekuwa ni mwangalifu sana wa wanyama wake wale, ndiyo akapata production kama hiyo. Sasa huna la kuja kumwambia wewe kwamba punguza bei kidogo maziwa yako, mtagombana. Jambo gani? Punguza bei kidogo haya maziwa, unauza ghali sana. Seuze kuchukua mbuzi wake mzima, akamwambia mtu chukua mbuzi huyu kama maziwa mwezi mmoja, miezi miwili. Kupunguza bei tu mtagombana. Wewe unajuaje mimi namna nilivyopata, ninavyoteseka, ninavyo hivi na hivi. Hili si katika jambo jepesi hata kidogo, kutokana na tabia ya binadamu ilivyo na kitu hichi. Kwanza hapo, halafu unakuja kushtuliwa akili yako na neema hii ya hawa wanyama. Kwa nini Mtume akaliweka jambo la kuazima mbuzi mwenye maziwa ndiyo tukufu zaidi kuliko mengine 39? Maana yote mambo ni 40. Sasa hapa tutakuja kuzingatia ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya wanyama. Anasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an al-Karim, wa ayatun lahum, na dalili kwa hao viumbe. Tumeiweka ni dalili ya kutujua sisi, yaani dalili ya kumjua Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo na kwamba ni mmoja na kwamba ni muweza wa kila jambo na kwamba ni mwenye rehema kubwa sana kwa viumbe wake. Utamjuaje Mwenyezi Mungu? Amekuwekea mambo. Wa ayatun lahum anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman, ni kwamba sisi tumewaumbia katika wale viumbe ambao imefanya mikono yetu sisi wanyama hawa wa kufuga. Fahum laha malikun, tahamaki wao binadamu wamewamiliki wanyama wale. Mtu mmoja anakuwa na zizi kubwa sana la magombe, si ng'ombe watupu, anao na mbuzi, si mbuzi watupu, anao wanyama wengine kadhaa kadhaa. Fahum laha malikun, tahamaki wao binadamu ati wamewamiliki wanyama. Na sisi tumewaumba wenyewe, lakini kwa ajili yao. Sasa binadamu hapa tunammilikisha milki yako, mali yako. Binadamu mmoja ana kundi zima la wanyama, huenda asijue idadi yake, na utagombana naye ukija ukimwambia toa zaka ya mbuzi wako washafikia kiwango, au toa zaka ya ng'ombe wako washafikia kiwango. Kumtoa mmoja tu haiwezekani.
Mungu amewadhalilisha, wako tayari kuvikwa gari, gari ambalo kwa maonevu makubwa utamuona mnyama anapikwa sasa badili ya nazi, matofali ya kujengea nyumba, anabeba mnyama ng'ombe matofali bila ya huruma, na huku anapigwa bakora njiani, na yeye ng'ombe dhalili maskini, kila kibakora na kazana, mnyonge. Laiti kama Mwenyezi Mungu atamuondolea unyonge ule, Hakamatiki. Lakini wadhallalnaha lahum, na tukawadhalilishia hao wanyama wa viumbe. Faminha rakubuhum, basi kuna miongoni mwao wanawapandia, wanawafikisha katika safari zao mbalimbali wanazokwenda. Wa minha yaakulun, na katika wanyama hao wanakula. Na hapa tamko la minha si nyama, si mnyama wote mzima anaeliwa. Kuna mambo ya uchumi ndani yake, kuna mambo ya viwanda ndani yake, na ndio maana ikawa minha. Na baadhi ya hao wanyama mnaokula na wanaoliwa ni nyama zao, ina maana kuna manyoya, kuna sofi zao, kuna meno yao, kuna mifupa yao, kuna kazi nyingine hufanywa, ngozi zao, kuna utajiri mwingine mtu anapata mbali ya huko kula na kuwapandia. Basi Mwenyezi Mungu ametumia minha, na miongoni mwao baadhi hao hizo nyama zao ndio zinazoliwa, vitu vingine ni kwa matumizi mengine mbalimbali. Akaendelea Mwenyezi Mungu kutaja walahum fiha manafiu, kwa kuwa kinatoliwa ni kitu kidogo, nyama tu, basi wao wanapata manufaa mengine hayana idadi, kuanzia ngozi mpaka manyoya, nywele, meno, mifupa, kwato zao, mambo yao mengi mengi. Walahum fiha manafiu. Halafu likaja hilo jambo la mashari wa masharib, na kinywaji kinapatikana humo. Kinywaji hicho ni maarufu, ndicho Mtume amekiweka juu. Kinywaji hichi Mwenyezi Mungu ndiye mfanyaji, Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, Mwenyezi Mungu ndiye aliyofanya atoe maziwa wale wanyama, akisha ameweka kummilikishia mtu kwamba ni wako wewe. Akataka mtu mmoja moyo wake akicha Mungu ampe mtu akame maziwa. Mtume katika kinywaji hichi akaliweka ni jambo kubwa sana la kumpatia mtu malipo. Basi afala yashkurun, viumbe hawashukuru hapa kwa neema hii Mwenyezi Mungu aliyowapa. Kwa nini viumbe hawataki kumshukuru Mola wao? Akaendelea tena Mwenyezi Mungu kusema katika aya nyingine, wal an'ama khalaqaha, na wanyama Mwenyezi Mungu amewaumba, lakum fiha dif'un, kwa hao wanyama nyie mnapata vitu vya kukupeni joto joto, manyoya yao na kadhalika na kadhalika. Wa minha dif'un wa manafi'u, na manufaa mengine mbalimbali. Wa minha taakulun, na katika baadhi ya hao wanyama mnakula. Walakum fiha jamalun, na nyinyi mnapata burudisho la roho, mnafurahi, mnapata starehe. Hina turihuna wa hina tasrahun, wakati mnapowarejesha kutoka malishoni na wakati mnapowapeleka. Na hapa pana ibra moja kubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatanguliza hina turihuna, wakati mnapowarejesha? Min babi aula, kwa kiakili ilikuwa Mwenyezi Mungu pale aanze wakati mnapowapeleka na kuwarejesha, ndivyo inapokuja kwenye akili. Na wanatolewa wale wanyama asubuhi mapema na watarejeshwa jioni. Kwa nini ikaanza mwanzo hina turihuna, wakati mnapowarejesha, wa hina tasrahun, na wakati mnapowapeleka? Kwa sababu wanaporejea wale wanyama malishoni wanakuwa na ile starehe anayoipata mchungaji kubwa zaidi kuliko pale anapowapeleka, kwa sababu wanaporejea vile viwele vyao vya maziwa vimejaa tele kwa malisho walioyapata. Miendo yao sasa inakwenda mwendo ya pozi na maringo, sivyo vile walipotoka asubuhi mchaka mchaka, mbio mbio, haraka haraka, vurugu vurugu, chochote kikutaka pale sukuma sukuma tu. Sasa wanarejea pole pole kabisa kwa maringo na mwendo wa madaha. Kwa hivyo walakum fiha jamalu, hii jamal inapatikana zaidi hina turihuna, pale mnapowarejesha pale. Mwenyewe mfugaji pale anastarehe sana kuangalia wanyama wake namna walivyojaza viwele katika pale na wameshiba. Wa hina tasrahun, na wakati mnapowapeleka vile vile. Huku kuwapeleka si starehe kubwa, imewekwa mwisho kwa sababu anakuwa na njaa wakati ule pale. Watahmilu athqalakum, na hubeba hawa wanyama mizigo yenu mizito. Lam takunu balighihi, nyinyi msingeweza kuifikisha mnapotaka, illa bishikki al-anfus, isipokuwa labda kwa tabu kubwa sana ya nafsi. Inna rabbakum, na hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko la Rabbu, inna rabbakum, hakika Mola wenu aliye mlezi wenu. Anatumia jambo la rububia aliyoyafanya hapa Mwenyezi Mungu ni mambo ya Rabbu, mambo.
Ya ulezi hakutumia inna Allaha, inna rabbakum la raufur rahim, hakutaja hakika Mwenyezi Mungu, la, katumia sifa yake nyingine ya ulezi. Inna rabbakum la raufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira, basi na nyumbu, wal khayla farasi, wal bighala na nyumbu, wal hamira na punda, litarkabuha, hawa ni kwa ajili ya kuwapandia, wazina, na mnapata mapambo. Wayakhluqu ma la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ataendelea kukuumbieni vingine msivyovijua. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Faida ya wanyama hiyo, Mwenyezi Mungu Mtume kaliweka jambo la kutumia mnyama pale ndilo kubwa zaidi kuliko mambo mengine 40 mema. Na kwa nini akawa mnyama? Kweli yamepita mambo mengine, kwa sababu mnyama ana ibra nyingi. Akasema Mwenyezi Mungu tena, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amekujengea, amekuwekeeni majumba yenu, mnapata mahala pa kuishi. Lakini wajaala lakum min juludi al-an'ami buyutan, akakuwekeeni vile vile na hata katika ngozi za wanyama mna majumba mnajenga vile vile. Yaani ngozi zao wanajenga watu mahema, halafu mahema haya tastahifunaha, yanakuwa ni mepesi sana kwenu nyinyi kuyachukua majumba haya. Si nyumba ya saruji na chokaa na mawe, ile iko pale pale, huwezi kuibeba. Sasa ziko nyumba za kubebwa, anakwenda mtu pale fulani, anahamia, anaweka vigingi chini, anakaa buheri nyumbani. Siku atakuhama anaondoka nayo nyumba yake. Tastahifunaha yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, ni nyumba nyepesi hizi kuzibeba na kuziweka chini, siku ya kuondoka kwenu na siku ya kubakia kwenu rahisi. Isitoshe, wa min aswafiha, na katika sufi zao wanyama manyoya, wa aubariha, na manyoya yao mengine, wa ashariha, na nywele zao, asasan, mnapata nyie kufanya fanika nyingi kutokana na hayo, mazulia, masofa, madubwasha gani, asasan wa mataan ila hin, na mnapata kufanya matumizi mengine mbalimbali mpaka unafika muda mrefu sana havijachakaa vitu ambavyo materiali yake ni manyoya ya wanyama, ila hin, vinakwenda kwa muda mrefu maisha yake. Wa inna lakum, alafu kiini cha mambo kiko hapo sasa, na hakika nyinyi mnayo fil an'ami la ibra, katika hawa wanyama mna mazingatio makubwa nyinyi. Tazama, nusqikum mimma fi butunihi, tunakunywesheni kutoka kwenye matumbo yake hao wanyama, min baini farsin, kutoka kwenye mchujo wa kinyesi, wa damin, na damu. Mwenyezi Mungu katikati yake anatoa labanan khalisan saighan lisharibin, maziwa yaliyo safi mazuri mno kwa ajili ya wanywaji. Wapi anatoka? Min baini farsin wa damin, ni katikati ya mchujo wa kinyesi chake yule mnyama. Mwenyezi Mungu anatoa na damu, na mnywaji hasikii harufu ya kinyesi kwenye maziwa wala hasikii harufu ya damu, anapata saighan lisharibin, ni kinywaji kizuri sana kwa ajili ya wanywao. Sasa Mwenyezi Mungu hakutaka mtu ajione yeye hodari kama kaumba yeye. Neema hizi kataka Mwenyezi Mungu atumie na watu wengine walikuwa hawana uwezo kubwa sana kuliko mambo 40 mengine. Akaliweka jambo la kuwazima mtu mbuzi kumpa mwingine akale maziwa ni katika jambo alaha min al-arba'ina khaslatan. Asijakaona mtu kama kwamba kafanya yeye yale, katoa Mwenyezi Mungu maziwa yale. Basi kama mtu ataweza kuchukua moyo wake akajiondoshea choyo cha nafsi, waman yuqa shuha nafsihi faulaika hum muflihun, na wale walioepushwa na choyo cha nafsi zao basi hawa wamefanikiwa sana. Akampa mtu mbuzi wake akamwambia kama maziwa haya mpaka utapojirudi hali, ni katika mambo makubwa mno. Sio tu kusali kwa kuinama na kuinuka tu, kuna haya mambo yanasadikisha mtu ibada zake kwamba kweli zinapokelewa kwa kutenda mambo kama haya. Lakini kama atakuwa mkatili huku, kama atakuwa mchoyo huku, huenda na mpaka ibada zake Mwenyezi Mungu akawa amezikunjia uso, kwa sababu wewe unaniabudu, unainama na kuinuka na hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya mambo wewe hupendezi, huna huruma, hufikirii wenzio. Kwa hivyo ni katika jambo kubwa sana miongoni mwa mambo 40 Mtume kaliweka alaha kubwa lao lote kuliko baada ya hayo. Isma ila albari Tabaraka wa taala wa huwa yukhatibu ibn Adam. Mtegee sikio Mwenyezi Mungu mtukufu sasa anamsemeza mwanadamu fil hadithi al-qudsi al-jalil, katika maneno matakatifu Mwenyezi Mungu anasema, Ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtu al-ashyaa min ajli. Hapa Mtume anajaribu kumkumbusha mwanadamu jambo moja alipotaja kwamba kuna mambo 40 lililo tukufu zaidi la kumpatia mtu thawabu ni mtu kuweza kutoa kibuzi kimoja kampa mtu akanywa maziwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ewe mwanadamu, khalaqtu al-ashyaa min ajlika, mimi nimeumba vitu vyote kwa ajili yako wewe. Wa khalaqtuka min ajli, na nikakuumba wewe mwanadamu kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo lengo hili usikalisahau, vitu ni kwa ajili yako wewe vikutumikie, na wewe ni kwa ajili yangu mimi muumbaji wako. Fala tastaghil bima khuliqa min ajlika, basi wacha kushughulikia vile vilivyoumbwa kwa ajili yako. Amma khuliqta lahu, ukamwacha yule ambaye wewe mwenyewe umeumbwa kwa ajili yake. Kidharau kila kitu, jaribu kuipa nyongo dunia. Ukifika wakati wa zakaa ya wanyama, jaribu kutoa zakaa hiyo, na Mwenyezi Mungu akubali kukopeshwa, atalipa zaidi. Ma naqasa malu min sadaqa, haipungui mali kama inatoa sadaka, daima huzidi tu. Lakini binadamu pale huona kwamba hapa ndo nimeumia, ndo nitakwisha, itapungua na hofu. Nimeumba kila kitu kwa ajili yako binadamu, usisahau. Neema tumia sana kwa ajili yako, lakini na wewe nimekuumba kwa ajili yangu. Sasa zikija amri za Mwenyezi Mungu, tumia hicho nilichokukuumbia wewe ukitumie. Nataka sasa utoe baadhi ya kitu kadhaa kadhaa, mtoe kitu kadhaa kadhaa, toa kitu kadhaa kadhaa, fanya kadhaa kadhaa, usije ukaghafilika na aliyekuumba wewe kwa ajili yake yeye, kwa sababu ya vitu ambavyo kwa ajili yako. Na kana alhabibu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa idha akala taaman, anapokula chakula Mtume, yani ayu taamin, chakula chochote ikiwa kingi au kidogo, madhali kala kitu Mtume daa Allah qailan, baada ya kusema alhamdulillah, Mtume huwa na dua anaiomba kusema hivi: Allahumma barik lana fima razaqtana. Chochote Mtume akitia kinywani mwake kwa kuwa ni chakula, basi husema e Mwenyezi Mungu tubarikie sisi kwa yale ambayo umeturuzuku. Maana binadamu huwa mambo yake yote yanaharibika kwa kuondolewa baraka na riziki. Hata kama kuna kipato gani unakipata, kama hakina baraka, basi unajiona mambo magumu, kila siku maisha magumu, na upandishwe mshahara marudufu, mambo magumu tu, kwa sababu hamna baraka ndani yake. Kila ukalima, kila ukafanyaje, mambo magumu tu, hamna baraka. Basi Mtume hatii kitu chochote kinywani ila huomba dua hii, Allahumma barik lana fima razaqtana, e Mwenyezi Mungu tubarikie sisi katika yale ambayo umeturuzuku, wazidna khairan minhu, na utuzidishie kheri sisi kutokana na hayo. Hii dua ni kwa upande wa chakula cha kutafuna. Ama idha shariba labana, ama anapokunywa maziwa Mtume sasa, kana yad'u Allah qailan, hapo Mtume ana dua nyingine kidogo anabadilisha badala ya mwanzo ile, husema Allahumma barik lana fima razaqtana, ee Mwenyezi Mungu tubarikie sisi kwa yale ulioturuzuku, wazidna minhu. Hasemi ya kwamba wazidna khairan minhu, tuzidishie kheri katika hayo, la, yale maziwa wazidna minhu, tuzidishie katika hayo maziwa yenyewe. Hicho kitu limekuwa ni fitra, umbile la mwanadamu kupenda kitu hicho, na humo ndo mna faida yote, humo ndo mna kila kitu kwenye maziwa ya wanyama, humo ndo mna tabia yake mwanadamu, umbile lake limo mle. Wazidna minhu illa laban, isipokuwa maziwa, fa innahu kana yatlubu ziyadata min Allahi minhu, kwenye maziwa Mtume Si kama atataka kheri peke yake tu, anataka azidishiwe yale maziwa yenyewe yasiwe kidogo, maziwa yawe mengi kwenye wanyama. Wanahitajia binadamu maziwa mengi sana kwenye wanyama, na huoni label yoyote hapo kwenye kiwele cha mnyama au maziwa yale from UK au from wapi from wapi. Mwenyezi Mungu anasema anatoa mchujo min baini farthin wa damin. Muumbaji anasema nimeyatoa kwenye kinyesi na damu, labanan khalisan saighan lisharibin. Ni katika mambo makubwa mno, ni katika mambo ya ajabu mno. Hapa Mtume anataka mtu adharau yote mali hii alionayo, ajaribu kumpa mtu msaada, angalau kumwachia mbuzi, akamwambia kamua maziwa mpaka ujirudi hapa. Tayib, hadithi ya 23, athalithu wal ishiruna, hadithi ya 23, an Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala, kutokana na Adi ibn Hatim Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mungu anasema, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto Waislamu japo kwa nusu ya kokwa ya tende. Si huna ng'ombe wewe na mbuzi kumpa mtu akame maziwa, basi unaweza kufanya jingine, unaweza kumkodia yule mnyonge wa Mungu, hawezi kuyavumbua maziwa yale, na hali yake unaiona mbaya sana, mwanao unamuona kakaa vibaya sana, unamwambia kwamba nakuchukulia maziwa kwa fulani, hebu mpe maziwa muda miezi mbili mitatu. Unao wewe wale wanyama, unamkodia mtu. Mtume anasema kwamba mambo yote haya nakwambieni nimeyafanya kwa sababu liko jambo moja lazima mtalikabili, moto, kuna adhabu. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataufikia, kwa maana atapita katika tunnel nyembamba mno, ni kwenye final decision, maamuzi ya mwisho. Kama wewe mwema kweli, pita hapa nikuone. Kulia kuna pawa ya moto inavuta na kushoto kuna pawa inavuta, katikati yake anamwambia pita nikuone hapa sasa. Kama ulikuwa kweli wewe mja mwema, pita hapa, moto huwa una uzima kwa nuru yako. Na moto kweli unapiga makelele wakati huo, ya mu'min asra fa inna nuraka tutfiuni yutfiuni, mu'min pita haraka, nuru yako inanizima mie, wewe sikutaki, sina haja na wewe, mimi nina watu wangu nina haja nao leo hapa. Basi wako watakaopita hapo kwa miaka 10, na wako watakaopita kwa miaka 5, wako wataomaliza safari yao kwa miezi 6, na wako wataomaliza kwa wiki 3, na kuna wengine wanamaliza kama kusali rakaa 2 tu, na kuna wengine wanamaliza kama ni kupepesa jicho, na kuna wengine miaka laki hawajapita bado, wanapita wakisinukia sinukia, na koleo za jahannam zinaranda huku na huku, zinamwita kwa jina lake mtu, tad'u man adbara wa tawalla, zinamwita yule aliyoyapa nyongo mawaidha ya Mwenyezi Mungu na akajivuna kwa jina lake na kumwambia kwamba mimi nimeumbwa kwa ajili yako wewe na huna pa kunikimbia leo. Yote kumbe haya Mtume anatutaka tuwe na mambo mengi tunafanya, ili kwa vyovyote mtu apurutuke purutuke kwa sababu ya amali zake nyingi alizonazo, sababu nyingi zimfanye yeye zuhziha anin nari, apeperushwe peperushwe kutokana na moto wa jahannam. Na kabla ya kufikia moto wa jahannam, kumbe hofu ya Mtume iko katika jambo jingine moja kubwa. Mtume analiogopea jambo ambalo hapana budi kila mmoja hilo kulikabili. Labda kuna mtu mmoja tu katika kauli ya Mtume kasema huyo peke yake ndo amevuka katika jambo hilo, mke wa ami yake, mama yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Labda yeye anasema hakuna mtu aliovuka hapo isipokuwa mama yake Sayyidina Ali. Tayib, inna Fatimata bint Asad, huyo bibi Fatima binti Asad, zawjatu Abi Talib, ni mke wa bwana Abu Talib. Tusikize vizuri habari hii. Kumbe Mtume kutuambia mambo haya, kwenda msikitini, Kutoa sadaka, nusu ya tende, kuchukua mbuzi, kumwazima mtu, kufanyaje kufanyaje. Kumbe yote haya ya nini? Anataabika Mtume kutuambia haya, anatuhofia umati wake kuna mambo magumu. Bibi Fatima binti Asadi ni mke wa bwana Abu Talib. Abu Talib ni ami yake Mtume, ndugu na baba yake. Amekataa kutamka shahada mpaka dakika ya mwisho sakaratul mauti. Ami, hebu sema la ilaha illa Allah, mimi nakutumia dhamana peponi. Hakuisema kwa sababu kawapata Makoreshi wenzio, wamemtisha pale, utampata mwanao, utampata yako, hakutamka. Na Mtume ilikuwa pupa yake kubwa zaidi ni wale waliomhusu zaidi kwa damu, wale wazee wake ndio waamini mwanzo, kwani anajua si vyema kabisa kwenda kukaa pahala peponi akawa anaangalia jamaa zake, wazee wake wanarushwa na moto wakitupwa chini, yeye kakaa pahala akitazama. Kwa hivyo akitaka zaidi watu wake waamini mwanzo, lakini kwa bahati mbaya ami yake akakataa kutamka shahada mbili. Kwa upande wa pili, mkewe Bibi Fatima binti Asadi zawjatu Abi Talib amanat billah, bibi huyu yeye akamwamini Mwenyezi Mungu, hakumfuata mumewe. Ikawa mama yake Sayyidina Ali ameamini, baba yake amekataa. Amanat billahi wa rasulihi wa hasuna islamuha, na ukatengenea uzuri sana Uislamu wake mwanamke huyu, akawa Muislamu mzuri kabisa, si Muislamu jina. Ummu Ali, Ummu al-Imami, yeye ni mama huyo Imamu Ali. Arada Rasulu sallallahu alayhi wasallama an yuqaddima laha shay'an min alwafai. Sasa Mtume Muhammad akataka kufanya lile jambo linalosemwa mcheza kwao hutunzwa. Huyo ni mke wa ammi yake, mama yake Saidina Ali. Ile furaha yake Mtume kwa kusilimu bibi huyu, ammi yake amekataa, mkewe kasilimu, ile furaha yake Mtume akataka amlipe jambo bibi huyu. Jazaa ma qaddamat lahu, ni kilipo kwa yale ambayo kayatanguliza bibi huyu aliyoyafanya kule kuamini kwake, Mtume akataka amlipe jambo. Famadha yafalu, nini Mtume atafanya kumlipa imani yake hiyo? Ayu shay'in yaliku bimaqami al-Mustafa, ni jambo gani linastahiki hapa kwa cheo cha Nabii Muhammad, rais wa umma huo wa Kiislamu, anataka kumtunza mtu aliyeamini, amlipe nini ili kuonesha kwamba kafurahi sana kwa imani yake hiyo. Idhan innahu yuridu an yuqaddima laha shay'an yanfa'uha, anataka ampe kitu kimnufaishe inda Allah, bila Mwenyezi Mungu, si duniani. Tunza yake katika kumpa jambo limnufaishe mbele ya Mola wake, sio hapa. Inna lilqabri dhammatun, hakika kwenye kaburi kuna mbano. Kaburi kuna mbano ndani yake. Indama yudau linsanu fi qabrihi liawali marratin, anapowekwa mwanadamu kaburini pale mara ya mwanzo baada ya kufikishwa tu, yadhumuhu alqabru ilaihi dhammatan, kaburi lazima kwanza liminye mminyo wa nguvu, na hayo ya mminyo wa nguvu kwa kutegemea na yule mtu naye alikuwa na amali gani. Angalau wako watoachiwa upesi dakika mbili tatu tu, na wako baada ya saa nzima amemkaba kaburi imembinya. Wako wengine kwa muda wa masaa matatu, na kwa wengine kwa muda wa siku 7 mtawaliati, na kuna wengine mwaka mzima linaye. Ndiyo maana Mtume anasema ardhi inasema na mwanadamu kila siku, ya ibn Adam la tatakabbara ala dhahri, wewe mwanadamu usifanye kiburi juu ya mgongo wangu mimi, liannani ghadan saadhumuka fi batni, kwa sababu mimi kesho utakuja kwangu nitakubana mie kwenye tumbo langu nina mbano mie nimepewa na Mwenyezi Mungu ni mbano yoyote. Kwa hivyo la tatakabbara ala dhahri. Anachokiogopa kumbe Mtume kwetu sisi kutupa mambo yote mazuri tufanye yale, kumbe kuna jambo ambalo Mtume analijua ni gumu mno na haliepukiki. Thumma baada dhalika, kisha baada ya kumkamata hivyo, hapo tena yufarij anhu, atamwachilia, na kila mmoja ataachiliwa kwa muda kutokana na amali zake. Wa fi dhammati, na katika huo mkamuo wenyewe na katika huo mbano wenyewe, shiddatun, ni mkamuo wa nguvu sana.
Dhammatu, kwenye mkamuo huu, lam yanju minha ahadun, hatookoka nao mkamuo huo hata mmoja. Hatta alqasim ibn rasulillahi, hatookoka yoyote mpaka Qasim mtoto wa Mtume hajafikiria baligh, hana hata madhambi aliyoyafanya, lakini kuna tabia ya kinaturally Mwenyezi Mungu ameipa tu ile ardhi sheti imuonjeshe mwanadamu mkamato. Hatta alqasima ibn rasulillahi alladhi mata, ambaye Qasim amekufa fi sinni tufulati, katika umri wa utoto, lam yanju min hadhihi, hakuokoka hakusalimika min hadhihi dhamma, kutokana na mbano huu. Saad ibn Muadh, tunaye bwana Saad ibn Muadh tulimzungumza hapa katika darasa bwana huyu, alladhi qala anhu alhabibu almustafa, bwana Mtume alisema kuhusu Saad ibn Muadh, inna Saad ibn Muadh, hakika Saad ibn Muadh taharaka al-arshu yawma wafatihi, imetikisika arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya kufa kwake Saad ibn Muadh. Wa futihat lahu abwabu samai, na ikafunguliwa kwa ajili yake milango ya mbingu. Wa shahida janazatuhu, isitoshe wakashuhudia jeneza lake 70,000 malakin, malaika 70,000. Malaika 70,000 hao hawajapatapo kuteremka ardhini. Malaika hao ni special kwa ajili ya kuzuni mazishi ya Saad ibn Muadh. Pamoja na hayo anasema Mtume, walaqad dhamma dhammatan thumma furija anhu. Mtume anasema jamani, Saadi imetetemeka arshi kwa kifo chake. Saad ibn Muadh wameteremka malaika 70,000 kuhudhuria mazishi yake. Saad ibn Muadh imefungulia milango ya mbingu, lakini ardhi kaburi imemkamata kisha imemwachia. Mtume anawaambia masahaba, limembana vizuri halafu likamwachilia. Si hayo tu, wabakat Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha alilia indama ra'at janazata sabiyin saghirin, wakati alipoona jeneza la kitoto kidogo kimekufa, kidogo kitoto, mwaka mmoja miaka miwili. Faqila laha, wakasema kuambiwa Bibi Aisha, atabikina ya umma almu'minina, unalia mama wa Waislamu, wa huwa lam yablughu alhuluma, kitoto hichi maskini ya Mungu hakijafikia umri wa kuchuma madhambi, kinakwenda zake kujipumzikia, hichi kinaliliwa nini kitoto kama hichi? Walam yajri alayhi alqalam, wala haijapita kalamu juu yake kumwandikia madhambi. Faqalat, Bibi Aisha akajibu, innama abki alayhi, hakika namlilia yeye, lidhammati alqabri, kwa ajili ya mbano wa kaburi. Nimekumbuka kauli ya Mtume mimi kwamba haponi yoyote, hata mtoto wa Mtume Kasim kabanwa. Kwa hivyo namfikiria huyu sasa hivi kidogo itamminya ile kaburi, kisha ataachiliwa, lakini tambana lazima. An-nususu sarihatun, ni maneno yaliyokuja ya wazi, wal ahadithu sahiha, na hadithi zake ni sahihi. Rawaha al-Imam Abu Abdurrahman an-Nasa'i fi sunanihi, amezisimulia hadithi hizo Abu Abdurrahman Imam an-Nasa'i. Na innani abki li dhammati al-qabr, anasema Bibi Aisha, nalia mimi kwa sababu ya mbano wa kaburi, lahu, kwa ajili ya kitoto hicho. Inna bainana wa baina al-ardi jadhibiyatun, kwa sababu sisi baina yetu na ardhi kuna smata, kuna mvuto, shadidatun, uliokuwa na nguvu sana. Minha khalaqnakum, mvuto wenyewe uko hapo.